Andi ni wi. Huyo ni nani anapisha mlango?
Mama, pengine anaweza kuwa bibi ya caretaker.
Turu, hebu enda uangalie.
Bibi yake ateka anakucha kufanya nini? Kwani amepotea mlango?
Si hizo tu stori za Knight, mama. Unaweza pata anajileta mwenyewe kukuambia. Pengine alipiga night, pengine yeye ndo alipiga night macho. Sasa anakuja kukuelezea chenye kilifanyika. Unaweza pata mama anajileta, ye anakuanga macho ngumu. Mama, ule mumama anakuanga macho ngumu.
Eish, unaienda wapi? Kalisha kinyambisi back to your seat. Kama ni yeye anakonga, wacha akonge, mimi mwenyewe nitaienda kumfungulia, tukutane na yeye hapo kwa mlango. Kwani nani sio macho ngumu? Bwana ese ndebulwa ndi nafoyo, ndebulwa. Mimi pia ni kichwa ngumu, usinionenge hivi. Don't see me like this. Ati mwanamke mzima kucha nipishe mlango. Akucha niambie ati mtoto yangu, mtoto yangu. Kwani Knight ndalienda kutongoza bwana yake? Si bwana ndako na makosa. Hi? Hawezi kucha kusosania mtoto yangu kwa nyumba, hata kama mtoto wangu ako na makosa. No woman have a right to come and step on my door telling me nonsense. Mwateba ye. Bwana yake ndiye ako na makosa. Kwa nini yeye ayaanze kutongoza wasichana wadogo na ako na bibi kwa nyumba? Knight hana makosa. Bwana yake ndiye ako na makosa. Kama si bwana, bibi yake ndiye ako na makosa. Mwateba ye.
Na mama, imagine, si hata mimi natongozananga na caretaker, I swear before God. Ni huyo tu mama aliniona nikipita hapo na caretaker akaanza kusema, "Knight, na si unakuanga na sigwembe za Mluya." Huyo mama akaanzanga tu kuniangalia vibaya, na mimi si hata sina issue na yeye. Unaona hata ile siku Turu alikuwa anakuambia ati nini, aliniona nikiosha vyombo. Mama, ilikuwa kazi. Siwezi nikafanyia mtu kitu ya bure. Aliniambia nikimwosha vyombo nipatie 200. Mama, mimi niko na so mbili tu kuosha vyombo. Si nikaenda nikachapa hiyo job nikamaliza. Lakini ati mimi nianze kutongozana na caretaker mama? Aki mimi siwezi. Mama, najua caretaker ni nini, bwana ya mtu, ako na familia na ni kama baba yangu. Siwezi anza kusimama naye nikisema ati mimi ni mpenzi wake. Sasa unaona huyu mama vile mimi nilipita hapo hiyo nini, nilipita hapo hivyo nikitoka kwa kina Shiko, nilikuwa nimeenda kuona Masi. Mama, mimi nikashtukia tu mama ananigonga na rola kwa macho. Mimi nikashindwa kwani shida yake ni nini? Nikamuuliza ni nini unanipigia? Akaanza kuniambia tutakoma bwana za watu. Na sasa hiyo hata caretaker wake mimi sikuangi na yeye. Niyo tu kupitanga hapo tuna make jokes hivyo tu kama watu wengine vile ana making na wao jokes.
Mama, si unaona? Si nilikwambia tu ukweli, mama. Mama, mimi nikikwambia kitu, believe me. Si nilikwambia tu anaweza kuwa alichapwa juu ya caretaker.
Ah, mahenga, marandula, manyanya, po. Rinda ho wasi yako kamunwa. Ngojanga hata mwenzako afute pumusi. Knight.
Yes, mama.
Sakira ndakhakuborera. Ndio kwa maana nimekuambia you don't have a mistake. Mimi naonanga hata mkipita hapo vile mna making jokes na yeye. Na si ati ni wewe peke yako. Hata huyo Masi yule nani tata yake Wambilianga na tata yake Manu. Si mimi naonanga tu mkipita hapo mnachapa chosi kina yeye. I know you are a friendly person and very talkative. Eh? Na ndio kwa maana nimesema ukipata mwanamke anakuwa na insecurities na bwana yake, atili na bwana yake mwenyewe, sio kutili na watoto wa watu, wasichana watoko hivi.
Yes, mama.
Bwana ndako na makosa. Eh? Bwana ni mtu mwenye anaweza kuenda kutongoza msichana, anamutanganya ati mimi pipi yangu alikongwa na lori ya mikate.
Yesu!
Mimi pipi yangu alikufa kwa hospitali akijifungua. Mimi pipi yangu sijui alienda kwao. Mimi pipi yangu sijui bla bla bla. Na kumbe ako na pipi amemuficha kwa nyumba. Kuamini tu mwanaume ni shida tupu. Kwa hivyo kama ni anakonga Turufosa, yenda angalia. Kama ni yeye anapisha, nataka nitoke na nimuswage, nimupatie adabu, nimuonese mtu akutili na yeye ni bwana yake, si mtoto yangu, si mtoto yangu. Hata kama napenda kuingilia Knight, I know you very well. Na kutoleanga tu ukali nikitaka ujue My mother is very strict with me. Natoanga ukali ndo uogope. Usianze kutangatanga na wanaume ovyo ovyo. Si ati wakati nakutolea ukali na kuanga ni nakutishia maisha ama nakuchukia. I love you very much and I love you very important.
I wonder.
I know you are my daughter. Eh? You are my sister. You are my hopes. Eh? So when I talk to you, I talk to you like a parent. I don't want to show you my softness. I always be harsh for you to understand that my mother is a no joker. My mother wants the best for me. But not ati nakuchukia, siwezi nikakuchukia. Na si hakuna siku naweza kukuchapa unitoroke uende. Nipaki na nani naiti. Tulifosa toringi. Yenda angalia kama ni yeye. Nataka kumufundisha lesson. Hata waifanyie hivyo mtoto mwingine tena. Na nitaenda kutili na yeye.
Thank you, ma'am. I promise I will never disappoint you. Thank you, mama. Mama, hata mimi nakupenda.
Yes, that one I know. I know you love me very.
Mama, kumbe sio bibi ya caretaker, ni landlord.
Eh? Kabolwa. Sasa hata yeye anataka nini?
Si rent mama.
Ah, rent vindusi. Kama hata serikali wameshindwa kulipwa na watu wa Freemason, watu wa Illuminati, mabilioni ya pesa. Yeye ni nani anakuja kutupisha mlango na renti ya mwezi moja? Mwateba ye. Wacha apishe mpaka achoke ayende.
Na kweli, aki mama, kumbe tunakuanga na ofisi ya shetani Kenya na hatujui. Mimi hata ndo mara ya kwanza kusikia kwa ati Kenya tuko na ofisi ya Illuminati. Yaani shetani ako na ofisi Kenya na hata serikali ishituki mpaka wanalipa serikali rent.
Mwane mwanange, ni vyambukanga.
Kai.
Unajua hata mimi nashanga. Hii serikali okopa kabisa. Yaani mpaka shetani pia amesota akose kulipa renti. Maajabu ya Musa.
Guy, mama bado anabisha.
Usuli hata tukiongea vile tuko hapa ndani, mwenye ako nje hawezi akatusikia.
Utakufa vibaya wewe.
Yenda mwambie mama ameyenda mchengo. Na akikataa, atuange hata mafifuli nane hapo kwa mlango. Kwani anashinda serikali yenye imefunga ofisi ya Illuminati. Kumpafu.